Alikuwepo mama mmoja alimuomba Mungu, nahitaji nipate mtoto. Mungu kampa mtoto, mtoto mwenye akili, mtoto mwenye hekima, mtoto mzuri sana, mtoto wa kupendeza. Baada ya hayo huyo mama hakushukuru Mungu, mtoto huyo alikufa kwa kutokushukuru. Mama huyo alilia, alilia kwa uchungu. Mama huyo alilia, alilia kwa uchungu. Wala mama hakukata tamaa ya kumuomba Mungu. Mama alizidi kumwomba Mungu, Mungu akamsikia. Kwa sila Mungu alimpa watoto watano. Kwa sila Mungu alimpa watoto watano. Wa kwanza aliitwa jambazi, wa pili ni kahaba, wa tatu alikuwa kijokazi, wa nne ni chizi, wa tano ni mchawi anayeua watu, wa tano ni mchawi anayeua watu.
Angalieni tatizo la kutokushukuru we.
Shukuru Mungu kila wakati, ndugu yangu, maana yeye ndiye anayepanga na kupangua. Ndugu yangu, shukuru unachopewa na Mungu. Ndugu yangu, shukuru unachopewa na Mungu. Shukuru Mungu kila wakati, ndugu yangu, maana yeye ndiye anayepanga na kupangua. Ndugu yangu, shukuru unachopewa na Mungu. Ndugu yangu, shukuru unachopewa na Mungu.
Katika makanisa wamo wakulima, wafanya biashara na wafanya kazi serikalini, na wenye matatizo Mungu anawaokoa, na wenye matatizo Mungu anawaokoa. Wenye maisha chini Mungu aliwainua, lakini kushukuru kwa yale Mungu anakusaidia, waona ni vigumu kumshukuru Mungu wako.
Shukuru Mungu kila wakati, ndugu yangu, maana yeye ndiye anayepanga na kupangua. Ndugu yangu, shukuru unachopewa na Mungu. Ndugu yangu, shukuru unachopewa na Mungu. Shukuru Mungu kila wakati, ndugu yangu, maana yeye ndiye anayepanga na kupangua. Ndugu yangu, shukuru unachopewa na Mungu. Ndugu yangu, shukuru unachopewa na Mungu.
Kama umeinuliwa si akili yako, bali ni neema ya Mungu ndugu imekushukia. Shukuru Mungu aliyekuinua, Shukuru Mungu aliyekuinua. Wapo wanaofunga na kuomba wala hawajainuliwa kama wewe ulivyoinuliwa. Angalia usiwe kama yule mama, Angalia usiwe kama yule mama. Aliyepewa jaribu katika maishani mwake, riziki aliyopewa Adhabu ikawa juu yake mama.